Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, natumaini wengi hapa ni wapenzi wa movie na hususa kuna movie mbalimbali, movie za mapenzi, za action, kuna movie za kutisha, comedy. Sasa leo nataka nikuletee movie tano ambazo hizi movie ni movie za kutisha ambazo zinatarajiwa kutoka mwaka 2025 na zingine zimeshaanza kutoka. Movie namba 5 ni movie inaitwa Presence. Hii movie ni movie ya kutisha ambayo inazungumzia familia moja iliyokuwa inakaa kijijini na baadaye wakachukua maamuzi ya kuhamia mjini, wakakutana na nyumba fulani hivi ambao wakaamua kuipangisha ile nyumba. Sasa kama unavyojua, ukiamua kupanga katika nyumba ambayo hujui historia yake, kuna baadhi ya vitu vinaweza vikatokea vikakushangaza zaidi. Hii movie ni moja kati ya picha zinazotisha balaa. Namba 4 ni movie inaitwa Sinners. Hii movie amecheza Michael B. Jordan, yule yule aliyecheza Creed, yule yule mkali wa Black Panther. Michael B. Jordan katika hii movie amecheza yeye na kaka yake kama walikuwa ni watenda dhambi ambao walikuwa wanazungukwa na kuandamwa na nguvu za giza mpaka pale ambapo aliamua kuhama katika hilo eneo na kurudi katika nyumba ya kijijini. Lakini walivyofika kijijini walishangaa kukuta pepo linawasubiria katika ile nyumba. Hii movie inatisha balaa na inatarajiwa kutoka officially mwaka huu 2025. Movie ya tatu ni movie inaitwa The Final Destination Bloodlines. Kwa wale ambao wameshawahi kuangalia Final Destination ya kwanza na ya pili, na hata kwa wale ambao hawajawahi kuangalia, na wakumbusha waende wakaiangalie Final Destination ya kwanza na ya pili. Hadithi ni ile ile kwamba kuna watu kuna mtu anaona kifo. Sasa katika hii Final Destination Bloodlines kuna mtu aliona ajali ya ndege itatokea na watakufa watu wengi, akawaambia marafiki zake kwamba tukimbieni kabla mabaya hajatukuta. Lakini sasa cha kushangaza, hata japokuwa walifanikiwa kukimbia, lakini bado maafa yaliendelea kuwafuata watu wote ambao walitakiwa wafe katika ile ajali ya ndege. Yaani kama ulisadikika na ulitarajiwa kufa kwenye ile ajali, basi kifo kilikufuata popote ulipo. Hii picha inatisha, ni na mauaji ya kinyama sana na ya kutisha balaa. Picha ya pili ni picha inaitwa The Woman in the Yard. Hii picha inahusu mwanamke mmoja ambaye anavaa nguo nyeusi afu akaa anakaa sehemu ya kupita, yani ni kama njia ambayo ipo karibu na nyumba ya watu. Hii movie kimsingi haijatoka, lakini kwa trailer yake hii movie, huyu mwanamke anaonekana kama akikuona anakupa maneno, au wengine wanaweza kusema fortune telling, anakuambia maneno atakayotokea na kila neno atakalokuambia lazima itatokea. Lakini anavyoongea anaongea katika namna fulani ya kutisha mpaka kucheka ile ha ha ha, anacheka sana, namna fulani ya kuogopesha na kusisimua. Hii movie inatisha na ni movie ambayo inatarajiwa kutoka mwaka 2025. Ni movie kali, ni horror, ni picha moja safi. Ukicheki usiku wa manane unakula popcorn nini, ni picha moja kali kinoma. Picha ya kwanza ni picha inaitwa The Strangers Chapter 2. Kwa wale ambao tushaangalia The Stranger Chapter 1, sasa hii ni Stranger Chapter 2. Hii sasa chapter 2 inahusu couple moja, mtu na mpenzi wake walikuwa wanaenda kula bata, wanatembea na gari. Kwa bahati mbaya, kama unavyojua, tutarajia ajali wala kero zozote barabarani, lakini gari lao liliweza kuharibika. Wakaamua kupaki na yule jamaa akachomoa hema kukaa kwenye msitu mmoja hivi ambao wakiwa wanasubiria ufanisi wa gari lao. Lakini kwa bahati mbaya ule msitu wanaishi washikaji fulani ambao wanavaa mask au ni strangers. Hao washikaji wanaua balaa, wanatembea na mashoka. Kuwakimbia, kuescape katika huo msitu na kukimbia ni hadithi kubwa, kwa sababu wanachinja balaa na ni wengi na ni makatili. Hii picha inatisha balaa. Kwa mwaka 2025 pia tunatarajia kuwa na movies nyinginezo, lakini kwa leo nimekuletea movies tano. Lakini pia usisahau pia picha moja inaitwa Presence bado tunaisubiria, lakini pia kuna Squid Game bado tunazisubiria. Lakini hizi nilizokuletea tano ni picha ambazo officially Zinatarajiwa kutoka katika mwaka 2025. Ni picha kali hususan katika swala zima la kutisha na kusisimua. Hizi picha ni kali balaa.